Mezaliwa nasema
Mwanamuziki Ben Pol, mkali wa kufanya chorus za muziki wa Bongo Flava ambaye pia anafanya poa sana katika miondoko ya R&B, hatimaye ameamua kulizungumzia suala la yeye kufanya ngoma na rapper Lord Eyez, hatua ambayo ilitafsiriwa tofauti kabisa na wapenzi wengi wa muziki. Ben Pol ambaye ngoma yake ya Pete ndio inafanya poa zaidi kwa sasa, pia ameweka wazi mpango wake wa kutoa ngoma mpya siku ya Jumapili, na hapa anachonga mwenyewe.
Watu walikuwa wana diss, watu walikuwa wana complain, wananiambia wenyewe, ushafahamu kwamba wewe kwa nini unafanya kazi na Lord Eyez, wengine wasanii wenzangu, wengine wadau. Na kwa sababu na pia mpaka siku ya show ya Weusi nilipanda na Lord Eyez kwa sababu wimbo nimefanya naye Lord Eyez na Jinako, nikaimba nao. Kwa hiyo sasa ndo kabisa watu wengine pale pale wakaniambia zile, wewe mwanangu hizo sio, wewe vipi unaenda wapi, usifanye kazi hizo, si na nini, watu wengine sio na vitu kama hivyo. Kwa sasa ni kitu ambacho mimi nikawa sijaipenda ile, kwa sababu haya ni kama mambo ya kumnyoshea mtu kidole, unajua, wakati kazi ni nzuri. Na pia zawadi yangu nitatoa Jumapili hii ambayo itakuwa ni tarehe 30, kwa itakuwa ni show yangu ya mwisho kwa mwaka 2012, itakuwa ni surprise.
Mezaliwa nasema hey, hey, oh.
Ni mugenge napitaga na zile ziko maji zimebleki na
Baada ya kipindi kirefu cha kufanya kazi pamoja kama kundi, wasanii wanaunda kundi la P Unit, Frasha, Gabu pamoja na Double I wameweka hadharani siri yao ya kuendelea mbele na kufanya vizuri wakiwa pamoja kama kundi. Akiongea kwa niaba ya wenzake, Gabu amesema kuwa P Unit ni kama familia na wanaheshimiana sana. Kitu kikubwa kinachowasimamisha ni mpango thabiti ambao wamejiwekea na kutambua tofauti kati ya kazi na urafiki. P Unit kwa sasa inabamba kwenye chati mbalimbali za muziki kwa ngoma yao ya You Guy ambayo wamemshirikisha King wa Rap Kolo ambaye naye pia anaiwakilisha vizuri Kenya.
Hey, boss, wacha mpigwe mate.
Msanii wa Uganda Jose Chameleone amenusurika kuuawa baada ya mtu ambaye alikuwa na nia kumdhuru kwa kuvamia nyumba yake, kujimwagia mafuta ya petroli na kujichoma moto baada ya kushtukiwa na mke wa Jose Chameleone, Daniela. Tukio hilo la kushtukiza lilitokea jana asubuhi baada ya mvamizi huyo Robert Kalamagi kuingia kwenye nyumba ya Chameleone wakati geti lake likiwa halina mlinzi, huku Chameleone mwenyewe akiwa ameuchapa usingizi baada ya kutoka kwenye show. Kwa mujibu wa kamanda wa wilaya ya Kijansi Ibrahim Saiga, amesema polisi wanachunguza iwapo mtu huyo alikuwa ametumwa kumdhuru Chameleone ama alikuwa na nia kuiba tu.
Go uptown, New York City, bitch. Some Spanish girls love me like I'm out with Twitter.
Baada ya kuwika sana na msemo wake wa YOLO akimaanisha you only live once kwa mwaka 2012, rapper Drake hatimaye ameamua kuifanyia ishu hii biashara ili kutengeneza pesa licha ya watu wengi kuona kuwa amechelewa kufanya hivyo. Msemo huu maarufu kwa vijana kwa sasa umewekwa na Drake mwenyewe katika t-shirts na kofia, na mkali huyu ameanza kufanya matangazo kwa njia ya mtandao kwa mashabiki ambao wangependa kununua. YOLO imekwisha onekana katika mavazi mbalimbali ya vijana, lakini hii ikiwa ni jitihada ya wajasiriamali wengine mbalimbali, na kwa sasa habari ya mjini ni kwamba YOLO kutoka kwa Drake mwenyewe ndio kwanza inatoka.
Even if I'm with her, I don't really need her. Ah, that's how you feel, man. That's really how you feel. Cause the pimpin' nice cold. All these bitches wanna chill. I mean, maybe she won't. Then again, maybe she will. I can almost guarantee she know the deal. Real nigga, what's up? Now she want.
Alla möjligheter har vi kämpa emot. Vi måste börja nu. Gud välsigne Tanzania. Mungu ibariki Afrika.
Yeah. Tunaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa kila siku, usikose, chezea Nyalifa.
Yes, it's Hala 5 tunacheki na hawa hapa. Tunaanza na huyu hapa anasema hello East Africa. This is Manzi Ivan wa Jordan and Jordan Juicy from Rwanda. Shout out to my bro Prince Halid and Lina. Naitwa Jafari Kondo, nawatakia Christmas and Happy New Year Tanzania wote, bila kumsahau mtu wangu wa nguvu Awadh Maalim. Tupo pamoja sana kwenye kipindi hiki kigumu. Kuna mshikaji hapa anasema they call me Ali Jones from Tabata. Napenda kuwafikishia salamu kwa mdogo wangu Mwinyi aliyeko DRC na rafiki yangu Mustafa Musa. Anauliza where are you my friend? Tafadhali endelea kutuma picha safi kabisa kama hizi kwa anwani yetu ya enews@eatv.tv. Tokelezea ukiwa umeonyesha vidole vyako vyote vitano, ishara Hala 5, unaandika ujumbe wako poa mfupi, unaweza kuwatakia watu wako karibu sikukuu njema na vitu kama hivyo. Endelea kuenjoy, endelea kutazama EATV. Mimi ni Merigoreti Richard, tazama video yetu Hala 5 kwa leo.
Hi, ni E-Newz, naitwa Gonzalez Messi, natoka pande za Mikocheni A.
Natuma salamu kwa mke wangu Esther Pantaleo, kwa mwanangu Matthew, mama yangu yuko Bukoba huko. Na hapa hai wote wa Channel 5. Bye bye.